Yeah.
Ningekaa leo ningeenda na octopus.
Yeah. Yeah. Tuende tukaonje. Unaona hata ndi hizo macrab ya ziko tu because Mungu anajali watu wake. Ndio unaona dunia yote Mungu anajali watu wake. Na sisi watu wote ni watu wa Mungu. Na kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, Mungu anataka sisi tuweze tukamtambua yeye. Na ukimtambua Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba mambo yako yanakuwa sawa sawa, kwa sababu Mungu amechukua usukani, anakuongoza, anakubariki, mambo yako anakutetea. Moyo wa binadamu uko na upungufu. Upungufu ni ya kwamba kama Mungu hayuko kwa moyo wa binadamu, binadamu ana upweke mwingi. Yaani angependa kujaza ile pengo ambayo liko moyoni. Wengine wataingia kwa drug, wengine wataingia katika anasa mbalimbali, wengine wataingia kwa mambo fulani, angalau watulize moyo. Kweli hiyo ni haki, maanake moyo iko na shida. Lakini ukimkubali Mungu akiingia kwenye moyo wako, anakupatia ile inaitwa amani ishindayo hekima yote. Yaani anakupa utulivu, anakubariki. Kuna mambo magumu tunakabiliana nayo maishani, lakini ukikumbuka Mwenyezi Mungu anakusaidia. Na kama kwa mfano my father, yani babangu, siku moja alikaota ndoto akaona mambo ya ajabu. Yani alikuwa peke yake kwenye nyumba, akaona ni kama kuna jini linakuja inafungua milango zote na inaogopesha mno. Sasa hakujua, lakini yeye akakumbuka tulikuwa tunamwambia jina la Yesu. Yeye akasema Yesu, Yesu. Alipoliita lile jina, akasikia ile jini likatoweka, kwa sababu kuna nguvu katika jina la Yesu. Biblia ikasema hivi, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na ule uzima wa milele. Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba tuwe na uzima wa milele, wala mtu yeyote asije akapotea. Kwa hivyo ukiona mtu anapotea, haiko kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi yake hafurahii mtu akufe kwa dhambi. Mapenzi yake ni ya kwamba watu wote waweze kumtambua Mungu ili waje kwake na wapate hiyo uzima wa milele. Na kuna jambo linafanyika, hiyo ni Yohana 1:11, 12 anasema alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa. Walio wake walikuwa Waisraeli. Alikuja kwao lakini wakamsulubisha. Lakini verse 12 inasema lakini wote ambao walimpokea aliwapa uwezo ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Yaani unapewa mamlaka. Kama kwa mfano sisi wote tunaweza kuwa ni marafiki, si ndio?
Yeah.
Nyinyi pia ni marafiki.
Yeah.
Lakini mkienda kama kuna shamba mzee angependa kugawa, hawezi gawia kila mmoja wenu. Mtu ataangalia huyu ni mwanangu, atampa mwana peke yake, haipeani marafiki. Kwa hivyo Mungu ako na baraka mingi anaweza kutubariki nayo, lakini hapeani tu juu ya watu wake, sababu sheria yake ni urithi ya wana. Kwa hivyo ndio sababu tunafanyika kuwa wana wa Mungu ili turithi hiyo baraka ambayo Mungu anapeana kwa watu wake. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba tukimpokea huyu Yesu atatusaidia hata ukienda baharini, jambo lolote Mungu ako pamoja nawe. Ya utafanyika, maisha yako inafanywa upya, ya kale yanapita, unasamehewa dhambi zote. Unajua mzigo kubwa kwa binadamu ni dhambi, lakini dhambi yeye anakuondolea, anatupa katika bahari la sahau. Wakati tuko na hii bahari tutaiona, lakini inatupwa katika bahari la sahau, utaiona ukitafuta hata usearch namna gani utaipata hizo dhambi. Mtu atakwambia na kweli na uliua, na kweli na ulifanya mambo haya, ama uliroga mtu, ama ulifanya, lakini wakitafuta hiyo evidence hakuna. Mungu alifutilia mbali. Ya, wanasema kwa Kiingereza you are justified, yani just as if you have not sinned, yani kana kwamba hukufanya dhambi. Kwa hivyo sijui kama mngependa tuombe wokovu.
Yeah.
Yeah. Asante. Tutashukuru. Maybe kabla tujaomba, pia niko na wenzangu wanaweza kusema jambo ama tunaweza omba then wakaongea. Wacha tuombe. So mtarudia mambo haya nyuma yangu, alafu then tutaomba pamoja, si ndio? So namna sababu tunakiri mambo haya, wanasema ya kwamba ukiamini kwa moyo wako wote ya kwamba Yesu ni Bwana na ukiri kwa kinywa chako utapokea wokovu. Ni mwajua ya kwamba wazee wa zamani wangelaani mtu na anapata hiyo laana hata kabla hajafanya uchawi yote, lakini kuna nguvu katika ulimi. So kwa hivyo Mungu anatumia ulimi kupokea wokovu. Ukiamini Yesu, ukiri kwa kinywa chako unapokea uzima. Mithali 18:21 inasema mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwa hivyo matunda ya kwanza ni wokovu. Baada ya wokovu kuna mambo mengi utapokea kupitia ulimi, kukiri neno la Mungu, kukiri mambo mazuri, kukiri mambo makubwa. Najua wengi wenyu mngependa kufaulu. Ni sawa, tunataka tuombe ya kwamba mfaulu. Kuna mmoja wetu alikuwa anatuambia sija anafanya acrobatics, akatuambia pia kuna vile mambo yake ilienda angeenda sijui nje ya ng'ambo, lakini kukakuwa na shida mahali. So vitu kama hizo ndio ukifikia mahali ukiomba Mungu, piga magoti useme Mungu, hapa niko na pingamizi, japokuwa sina hii na hii, lakini Mungu wewe unaweza. Mungu hakuchagua tu waliosoma kama Petero na wale wengine walikuwa ni fishermen, walikuwa ni watu hawajakanyaga shule. Kwanza afadhali nyinyi, walikuwa hawajui hata kuandika, lakini walipokutana na Yesu maisha yao ilibadilika. Na baada ya kukutana na Yesu walikuwa na maprofesa sasa wakijadiliana mambo ya Mungu na mambo ya ajabu. Walipoona hekima ya Petero na wale wengine walistaajabu wote, wakasema jameni, hawa watu hawakuenda shule lakini hekima yao imezidi yetu. Imekuwaje? Kwa sababu hiyo mtu yote akiwa kwa Kristo anapewa hekima inayoshinda hekima yote ya binadamu, hata ya president, ya kila mtu, mpaka Mungu sasa anakufungulia njia. Haleluya.
Amen.
So tutasema ombi hili alafu then tutaomba pamoja. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele yako.
Bwana Yesu,
Mimi ni mtenda dhambi,
Mimi ni mtenda dhambi, naomba unisamehe
naomba unisamehe na uandike majina yangu katika kitabu cha uzima.
na uandike majina yangu katika kitabu cha uzima.
Futa majina yangu katika kitabu cha kuzimu.
Futa majina yangu katika kitabu cha kuzimu.
Unikubali kama mwana wako.
Kubali kama mwana wako.
Uniongoze katika njia zako. Bariki maisha yangu. Unijaze Roho Mtakatifu na unisaidie kushinda ibilisi.
Nisaidie kushinda ibilisi.
Uwe pamoja nami kila wakati. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Haleluya. Kwa hivyo mmeokolewa. Kabla asante. So wewe ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu.
Barikiwe.
Yes, asante. Asante sana.
Hata moyo wake.
Kwa kweli maombi.
Yeah.
Maombi ndio kitu muhimu.
Yeah.
Nasikia mwana wa Mungu nikajua hapo ni pazuri.
Barikiwe, barikiwe.
Hapa wahusiwa iko.
Barikiwe.
Yeah.
Yeah. So nawahakikishia mkichukua neno la Mungu mtaona utofauti, hata kwa hii beach mtaiona utofauti. Kwa hivyo mambo yenyewe mtafanya kwa utofauti. Sijui mko na Biblia, si ndio?
Ndio.
Yeah,
Tuko nayo Biblia.
muisome sasa Biblia kabisa na mfanye vitu yenye kwa haki, mtaona mambo makubwa. Yeah, na msiogope lolote, mko na ushirika. Sijui kama mko na kanisa mnaweza ingia.
Kanisa iko.
Tafuta kanisa vizuri, then ukuwa attached mahali pale uende, usiogope. Najua kuna changamoto, unajua watu wengi wanajizoea labda madress ukienda hivi, lakini mwambie mimi nimeokoka.
Nimeokoka.
Nimeokolewa na Yesu, nataka unisaidie. Yeah, si ndio? Yeah, alafu utaona utasaidika na Mungu atakusaidia mambo makubwa atakufunza. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe atawafunza. Sasa hata kama utafunzwa kanisani, lakini ukisoma Biblia Mungu mwenyewe atakuongelesha. Na ndio unaona kuna sababu tumekuja hapa, labda tulikuwa tumekuja seminari nyingine, lakini jambo la maana ilikuwa ni kwa ajili yenu. Tunaona Mungu ako na kusudi. Juzi nimeandika kwa Facebook, nikaandika kwa the Potter's House. Kuna Jeremiah aliambia enda kwenye nyumba ya mfinyanzi na usiongee chochote, enda tu na neno langu litakupata mahali pale. So yeye hakuwa na lingine, alienda mpaka akafika kwa nyumba ya mfinyanzi. Alipofika mahali pale, neno la Mungu likamjia. So nikaambia pale, hapa nimekuja Mombasa, sijui nimekuja juu ya nini, lakini maybe ni the Potter's House na kuna neno la Mungu litakuja, na kumbe ilikuwa kwa ajili yenu. Hata tunaona mvua imenyesha, baraka zake. So sijui kama tutampa bishop aombee kwa jumla tukimalizia.
Ni sawa, hakuna shida.
Yeah.
Sawa sawa, kuna shida.
Chango mekambaya.
Oh,
Baba Mtakatifu,
thank you, dear Lord, for these two ones.
sababu ya utendaji hata tunazidi kwa sababu ya mvua ni baraka kwamba hawa
Commit them before you. Pray that, Father, that the seed you have planted in their hearts The good work that you have started, that you bring it to pass to the glory and the honor of your name.
Ukawafanikishe katika kazi yao ya mikono, ukawafanikishe katika kazi ya kutafuta fedha,
Thank you, Redeemer, save us
Ndio.
na uwalinde na yule mwovu, ukadumishe wokovu Bwana.
Ndio. Ndio.
Asante kwa kutufanya sisi kuwa na wandugu Mombasa.
Ndio, asante.
Sasa Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya utendaji wako.
Ndio, asante.
Hata tunapoachana kiwili, roho zetu utazidisha pamoja.
Ndio.
Asante kwa sababu umetenda jambo hili na jina lako litukuzwe.
Ndio.
Na ni katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So
Haya, na nyinyi tunajalia safari njema.
kama
Toro